Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe baina nanyi, iwe nanyi. Ni hivi Dr. Mkeni, Dr. Mkeni, kwanza kuna kitu nataka nikwambie. Abu, jina la Alfa sio yeye alijiita Alfa, wala we mwenyewe hujui hilo jina la Alfa lilitoka wapi. Uliza uambiwe, uliza ufanye nini, uambiwe jina la Alfa lilitoka wapi. Hakuna mtu anaweza jiita Mungu. Anajiita Mungu ni yule mtu ana kasoro, lakini Alfa hakujibandika hilo jina. Alfa akiwa kijana mdogo, acha nikwambie sasa, akiwa kijana mdogo Alfa alikuwa anapenda sana kutengeza walkie-talkie hizi za mbao, akaeka visoda hapo akiwa kijana mdogo. Ushasikia? Nisikize kwa makini Dr. Mkeni Msenge mbwa eh. Kila akishika walkie-talkie Alfa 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 anasema vitu kama hizo, kina sijui Delta sijui Alfa nini na nini. Akaja akaambiwa wewe na hizi Alfa Alfa zako eh? Ushaona, ndio hapo jina la Alfa lilitokea akiwa mdogo sana, kwa sababu kijana akiwa mdogo alikuwa na maono makubwa sana. Ndio maana Mungu kamruzuku kamnemeshea, amekuwa vile alivyo sasa. Ushaelewa? Hiyo kitu moja ukae ukijua. Na wakati huo Hasani, mheshimiwa waziri, alikuwa anapenda yeye, mambo yake ilikuwa ni ya urembo urembo tu, mabaiskeli baiskeli nini na nini eh, hata zile nakumbuka kama sasa, hata zile baiskeli zilikuwa zinaitwa chopa, tairi ya mbele mdogo, tairi ya nyuma kubwa. Alikuwa akipeleka sana hiyo. Ni kitu kwa nikiwaona, si ati nilikuwa siwaoni, nilikuwa nawaona. I know them very well yani. Ushaelewa? Eh? So kwa hivyo hata mimi nashindwa ni Dr. Mkeni, wewe una nini na watu wawili? Eh? Alafu sasa badala ya chembelecho, badala wewe utoe maneno ambayo yatafaidi wa pwani, wewe ni kuponda tu, kuponda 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 tu, na kila ukiponda wewe unamponda Abu, unamponda Hasani. Sasa leo imefikia mpaka umeingilia familia yake eh? Hati mtoto wake sijui ampata accident, ampelekwa Aga Khan, akapelekwa South Africa. Ulikuwa unataka apelekwe wapi? Takaungu? Ulikuwa unataka apelekwe Takaungu eh? Mwenyezi Mungu kila mtu amempatia fungu lake bwana. Kila mtu anajua pesa amepata vipi, utajiri amepata vipi. Huwezi hukumu mtu, huwezi kufilisisha mtu. Yeye na Mungu wake, yeye na Mungu wake eh. Na Abu anasema na atasema na ataendelea kusema eh. Wewe sio Mungu tunaambia ati oh, 2027 hiki changu hamtakiona, hamtaiona. Wewe ndio mwenye kupangia watu vifo hmm? Wewe vipi lakini wewe mtu mzima mvi kibao kichwani, ndevu mpaka sehemu unapopitiwa kule bado una maneno ya kipumbavu pumbavu. Haya mambo ya kipumbavu taisha lini eh? O pesa za Sedumu ankula Abu ankula na Abdul Swamad ulikuwepo akila hizo honi na makaratasi zipeleke Hegi kama ulizopeleka zile zingine Hegi huko eh? O mzee nini maskini ya Mungu baba yao iwakaa Mshomoroni, alikuwa iwapeleka Black Mamba mpaka kesho. Mzee Jua anakaa Mshomoroni, nyumba moja Mshomoroni, moja Ratna huko, na alipatiwa nyumba Nyali akakataa, akasema mimi nitaka kukaa Mshomoroni na masweba zangu hapa eh? Ushaelewa mzee alivyo na kichwa kizuri hmm? Mimi nakaa hapa pana mpaka leo yuko hapa hapa Mshomoroni, si mzee wa kujichukulia makubwa. Hata kwa vile mtoto wake ni waziri, mtoto wake ni tycoon, basi atatembea na V8, abadilishe Range Rover, abadilishe sijui Crown Paint, sijui ndo Crown Paint, sijui ndo itwa Crown nini hiyo magari, athlete, sijui ndo athlete, sijui nini. Alafu sikiza kitu kimoja, haya jamaa si Wachaga, si Wachaga kabisa eh. Mamake nyanya kina si Mchaga, hata alikuwa kiuza sijui mandazi sijui wapi hapo Luluba. Kwanza kuwa na Luluba, jambo la kwanza eh. Hayo mambo unayatoa kwenye kichwa chako tu peke yake. Alafu Dr. Mkeni ni hivi bwana eh. Hii mambo ya kuingilia familia za watu wachana nazo hmm? Oh, sijui Latifa mtoto wake sijui walienda walimrepu mtoto wa kike sijui ilivyofikishwa kwa Hasani ikatulizwa.
Mbona mkwenda kwa FIDA mkaenda mkapiga ripoti huko basi? Hmm? Mbona mkwenda kwa FIDA? FIDA hawajui kama una pesa ama hauna pesa. They deal with you. Mbona hamkwenda? Mbona hawakwenda? Eh? Wewe mshenzi sana, mtu mzima. Mtu mzima kama wewe wainamishwa wewe. Ai! Ha! Eh? Alafu sikiza, tuna klipu zako pia za huu uchafu uchafu wako unaofanya uhanisi tunao, na nitaitoa mimi nitaitoa. Inshallah tukijaliwa nitaitoa hizo picha zako, nitazirusha mtandaoni. Eh? Alafu tukuone kila ukikaa sani au wauza drugs. Kama watu wanauza drugs Amerika wanaingia vipi? Kama wanauza drugs Uingereza wanaingia vipi? Hmm? Haya, Aroro maskini ya Mungu, basi Aroro wewe pia ni mtu wa kumpatia Aroro pia kumtolea maneno kama ati mke huyo, mke mdogo huyo aliyokuwa hapo ubavuni kwako. Eh? Mbona hivi wewe? Eh? Aroro ni kijana mdogo, ni Aroro wa mzaa swa wewe. Aroro wa mzaa. Eh? Wewe mshenzi sana. Yule ni kijana ukikaa, yani wewe ni mtu ungekuwa unatoa mawaidha ya busara kwa wapwani. Lakini na kwanza nani pia atataka kusikiza mawaidha yako atoka tu leo utakuwa utatoa mawaidha, nani atakayesikiza mawaidha yako wewe? Msenge. Tukae tumsikize Msenge anatupatia mawaidha. Eh? Dr. Amkeni, wewe ulilelewaje na wazazi wako? Alafu ulivyo mpumbavu, ati mama Kulthum mwenyewe akiamka kama sasa, akifufuka kama leo, akiwaona hata kubaliana na nyinyi. Wewe mamako akiamka kama akifufuka kama leo, akuone ni msenge, atasikiaje? Hmm? Dr. Amkeni atasikiaje? Mama mfufuka mwana mwanaye anchora saba pigwa kitu nyuma. Dr. Amkeni vipi bwana wewe? Eh? Wewe umesahau kama kuna ulitoroka ukapitia Tanzania. Ukakaa Tanzania ukaenda zako Uingereza. Kwani unafikiria watu hawezi kutafuta na Interpol? Eh? Wafikiria watu hawezi kutafuta na Interpol? Unaweza tafuta na utapatikaniwa uje useme yote hayo. Usitishe na Uingereza yako na hiyo kizungu chako na miwani yako, mtu mzima shoga eh. Eh? Unaelewa matako. Eh? Sipendi kusema maneno kama lakini, eh? Sipendi kusema maneno kama lakini nakwambia, eh? Wewe ni msenge, ni hanithi. Ndio maana mdomo wako, Na labda wewe ulivyozaliwa, ulizaliwa wakati labda mamako, Mungu amweke mahali pema peponi, alikuwa kwenye hedhi. Ndio maana ukawa na mdomo mchafu kiasi hicho. Amkeni. Dr. Amkeni. Kwanza Dr. Amkeni ilitokea pia Amkeni. Ulikuwa umezishika wazipiga piga ziamke. Amkeni, amkeni, amkeni ndio kaitwa Dr. Amkeni. Hodari wa ku Dr. Amkeni, wacha upumbavu, wacha upumbavu. Umetia watu wakataka ungu aibu kubwa sana wewe. Mtu akiwa na pesa atafanya anavyotaka. Sasa ulikuwa wasema ati wasanii yo alikuwa kuiuza na wakubwa wangapi wamepitia maisha magumu wakaja wakafika pale walipo. Wengine walikuwa wakiuza changana mama zao, mbunge wa Embakasi. Sasa yeye ni nani? Ushasikia siku moja akitukana akiambia mama kwa akiuza changana na uko kuuza changana. Huo upumbavu tulionao sisi. Wa kuchafulia na majina tu. Watu wankuwa wafanya vitu vyao, shughuli zao, wewe mkazana tu kazana kutokana na matusi, kutokana na matusi, mbwa ya hanithi we kelbu wewe. Mjinga usiokuwa na nini. Yaani Dr. Amkeni, ay ay ay. Sikutarajia kuja kuona mtu kama wewe na upumbavu na ushenzi ulio na wewe, kelbu wewe, hanithi mkubwa wewe. Na bado hii ni tela tu mimi nakupatia. Nguruwe wewe. Uso ya mtu mzima. Shenzi. Unashikishwa ukuta alafu unapiga fujo. Alafu unajua na mtu mmoja wewe ungekuwa sahihi watubia. Hata lakini hata ukatubia sijui kama Mwenyezi Mungu atakubali kwa sababu hizo zishawahi kukuingia za mtu mweupe, mtu mweusi. Shoga
Salama.
Mimi nashangaa sana mtu kama huyo Amkeni, sijui Amkeni ama Amkani, Dr. Amkeni, wewe mtu mzima unaongea vitu ambavyo havieleweki. Sisi wazee kwa kweli wa Mombasa County hatujafurahia na haya maneno yako, lakini sisi twakukanya tena, twakukanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni Muislamu, Waislamu hawatukana hivi. Kama huyu au mabwana wanakuudhi, wewe ungekuja ukawashtaki kule, kama alivyosema wenzangu. Siku gani watu pa clips huku za matusi za matusi? Muislamu hatusi mtu bwana. Muislamu kama mtu anamuudhi anamuita polepole, ama anamwandikia simu, anapigia simu, bwana wanuudhi hivyo ni hivyo. Lakini wewe kwako ni uchochezi ama ni fitina. Hii siasa haja tuache, tufanye siasa yetu na amani Kenya, na wale viongozi wetu tuwachague kwa amani na ni tamu tu, kama wataka utaki tamu tu tamu tu. Asante tena kulani, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akulani na penginepo. Wafikira tujue mambo yako sisi. Sisi hatutukani kama.
I greet you all my fellow Kenyans in the name of our republic, a very good morning. Ndugu zangu wapendwa, kuna mjinga mmoja hapa ametoa klipu juzi ambayo kwamba nataka niwaonyeshe. Huyu mjinga anajiita yeye ndio Mungu wa kwanza. Hebu mtizameni huyu mjinga kwanza.
Muheshimu viongozi wenu wale wako kwenye viti sahihi. Sitaki kusikia fujo, sijui Abdul Samad one term, sijui one two, mwingine one term. Hizo siasa mtawacha. Sisi tunafanya, mimi najua mimi nafuata Hassan Joho.
Tutawacha. Ndiyo bwana, ndiyo bwana, tutawacha.
Hassan Joho anafanya na William Ruto, ama sio?
Ehe, na William Ruto eh.
Na nyinyi mnafuata Hassan Joho, amfuati?
Tunamfuata, tutawacha.
Wapi mkono ya Hassan Joho nione kwa nguvu?
Hapa mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi eh.
Wapi nione? Hajaona, naone wapi msoni ya Hassan Joho kwa nguvu? Haya,
Eh.
na muheshimu viongozi wenu wale wako kwenye viti sahihi.
Ndiyo. Jinga wewe, shaka la baka la wewe, pumbavu ulokosa marenda wewe, jinga kabisa wewe. Watu kama hawa unakuja kuwapa watu orders. Sikiliza wewe Abu Joho, nikwambie, wazee wetu walisema hivi, uaminifu ndio kipimo cha utu. Ule uaminifu wako ndio kipimo cha utu, na heshima haina kikomo mbele ya cheo. Yafikiria hayo maneno mawili niliyokuambia, uyatafakari, uyatie katika akili yako, ndio utajua unazungumza nini. Jinga kabisa wewe, ulikosa heshima wewe. Unasimama juu ya stage, wewe una uso kwanza wewe wa kuzungumza mbele za watu? Wewe umekosa uaminifu wewe na ndugu yako mkenda mkala pesa zetu za stadium. Leo unasimama unamwamrisha nani wewe? Mjinga ulokosa marenda wewe, mshenzi mwili mzima. Wewe kama kumwamrisha, kamwamrishe mkeo Sofia nyumbani na watoto wako kina Yusuf na kina Ali na kina Kuluthumu. Mjinga wewe, unatuamrisha sisi habari ya Hassan Joho na Abdulswamad na Ruto. Which Ruto are you talking about? Ruto my foot. Nyinyi mkiumwa mnakimbilia Aga Khan na Mombasa Hospital, ikiwazidi mno mnakwenda ma South Africa na kurudia tena. Hili neno ulijue, uaminifu ndio kipimo cha utu. Wewe mwanao alipata accident, ulimpeleka wapi jenerali? Ulimpeleka wapi wewe? Si jenerali? Ulimpeleka Aga Khan, baada ya Aga Khan ukampeleka na South Africa. Kumbavu kabisa wewe. Sisi tunaokwenda majenerali tunakufa tukilala chini. Pesa wewe na kina Abdulswamad mnaziramba mkizitia ndani. Mungu amweke pema, kama si Mombasa Cement saizi watu wangekuwa Mombasa nzima washamalizika. Kisha unasimama unakuja kutuambia sisi hutaki kusikia maneno ya one term. Maneno ya one term, unataka kusikia maneno ya nini? Wewe unajisimamisha hapo, unataka kuonekana kwamba wewe ndio ugangwe, kwa kuwa unaitwa Alpha, Mungu wa kwanza. Jinga wewe, shokolo bokolo wewe. Mimi nakwambia kila siku, wewe na ndugu yako Hasani, wallahi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kilio cha wananchi kilichoko ndani ya Mombasa, mkauona nyinyi uchaguzi wa 2027, shukuruni. Manake Mwenyezi Mungu hasimami na dhalim. Wewe unafanya watu wa Mombasa washindwe kuchagua kiongozi wao mwenyewe. Mtu akitaka UMCA aje kwako aje apige magoti. Mtu yule atawatumikia wananchi wa Mombasa, atakutumikia wewe. Umetuletea mbumbururu mbumbururu.
Mavuvuzela umetuletea kina Machele, watu ambao kwamba hata motion moja katika parliament hawajaleta. Mavuvuzela vichwa vitupu, ili muweze kuwa control kama Hassan Sarai alivyotuletea Miraji, na wao kama katuletea kina Machele na wengineo walioko ndani ya county. Ma MCAs wote, hakuna MCA hata mmoja anaweza kusimama akazungumza aka oppose. Pesa mumekula. Buxton we Abu Joho unazungumza kitu gani wewe? We si wa kuzungumza wewe mbele za watu. We si wa kumhoda mtu. Kiwanja cha Buxton ni kiwanja kilichotolewa na Aga Khan kwa ajili ya wananchi. Mumekiramba fyuko. Fyuko mumekiramba, nyumba mumezijenga, mumeziuza kwa bei ya thamani ya juu. Abdulswamad jamaa zake mwenyewe kila mmoja akapewa fleti mbili mbili. Naambieni niwape na makaratasi. Wao umechukua fleti ngapi Abu Joho? Buxton. Hasani kachukua ngapi? Harubu kachukua ngapi? Nyinyi mnazungumza nini nyinyi? Maskini ya Mungu, watu waliokuwa wakikaa pale over 50 years, kama sio 40 years, hata mmoja hakupewa nyumba. Halafu unasimama, sitaki kusikia maneno ya one term. John Foot my leg. Wewe Abu, acha mimi nikwambie ndugu yangu. Wewe umesahau ulikotoka. Wadanganye hao hao. Wewe umesahau ulikotoka. Wewe ulikuwa AP polisi, mshahara wako ulikuwa 2500 kwa mwezi. Hasani ndugu yako alikuwa akizungusha sambusa akiuza. Mama yake mama yenu alikuwa akiuza maandazi Luluba nje pale, mwanamke wa Kichaga. Baba yenu maskini ya Mungu alikuwa akikaa Mshomoroni, basi kile alikuwa akiendesha ni Black Mamba. Nyinyi mlikuwa hamuna mbele hamuna nyuma. Mama yenu Kulthum akijikaza akifanya kila jambo ili aweze kuwalisha na kuwasomesha nyinyi watoto wake. Leo nyinyi mumekuwa, badala ya nyinyi murudishe na wema na ihsani kwa wananchi wa Mombasa, leo mwarudisha nuksani kwa watu wa Mombasa. Nyinyi mnazungumza kitu gani nyinyi? Wewe Abu, leo unajiita wewe ndio Mungu wa Mombasa? Eh? Mimi nakwambia kila siku, lao mamako angefufuka, mimi nakwambia watu hawawezi, lakini mimi nakwambia lao mamako Bi Kulthum atafufuka kaburini kama hivi sasa, aone mavile unayowafanyia watu wa Mombasa wewe na ndugu yako Hassan, wallahi hiki changu mamako hatakubaliana na wewe. Mamako hatakubaliana na wewe. Kawaambie wengine, lakini sio mimi ninayemjua mamako. Allah yarhamha, Mungu amlaze pema penye wema. Hawezi kabisa kukubaliana na wewe. Nyinyi mnakwenda kumrap Bruce, wewe una ulimi wewe kweli wa kuzungumza mbele za watu wewe? Wewe Hasani, wewe Abu Joho unaweza kuzungumza nini wewe mbele za watu? Wewe na Abdulswamad mnamtolea watu wende wakamrepu Bruce, wakamlawiti mtoto wa kiume. Pesa zetu za stadium mumekula. Mombasa County maji hakuna. Mtu akiweza kuzungumza neno dogo mshampigia simu nino provisional DCI, nendeni mkamchukua Dr. Mkeni, nendeni mkamchukua mtu fulani, nendeni mkamchukua mtu fulani. Wao wanajitaka wewe, wao wanajifanya wewe ndo Mungu gangwe. Kisha leo unasimama unaamrisha. Acha kutuletea shaka la baka la wewe, mshenzi mwili mzima we. Na hilo jinga lako hapo jengine, huyo mkeo kasimama nyuma yako hapo, huyo Harub kajisahau. Huyo mkeo Harub kasimama hapo nyuma yako kajisahau. Huyo si alikuwa akija Nairobi Snooker Club huyo, akija akituomba sisi pesa za chipsi, mpaka wao ukamjulisha na Alipunjani muuza drugs, akawa yeye kazi yake kuzunguka na kijibegi akibeba kibegi cha Alipunjani. Leo amesahau, ansimama Aroro sijui Arora sijui Aroro. Acha kutuchezea wewe, shukula bukula shakla nyinyi washenzi mwili mzima nyinyi. Watu Saragoi na Mwembe Tayari wamevunjiwa majumba, mbona mkusimama mkazungumza?
Yule mama mwanawe, yule mama kipofu, kila siku nawaambia mwanawe mkenda mkampiga risasi, baada ya kumpiga Saadati mkampiga na ule mtoto. Mnazungumza nini nyinyi? Leo mnakwenda mnavaa majuba, mnakwenda Maka na Madina. Mimi ninakwambiani mtalala Maka, mtaamka na Madina. Lakini safari hii chembe munacho. Mimi nawaambia nyinyi wauza drugs, Abu Joho, Hasani Joho, ndugu yenu wa kike Latifa. Latifa alifanya nini? Yule mtoto kila siku mimi nasema, juzi babake kanipigia simu. Juzi babake yule mtoto kanipigia simu, aliyorepiwa na mtoto wa Latifa Joho, anaitwa Ali, wanakaa Milton Keynes. Kesi ikaja kwako wewe, mwanayo naye pia naye alihusika, mkaifunga kesi. Yule mtoto mpaka leo amekuwa psychologically amekuwa abnormal, mtoto wa watu yule wa kike. Wewe unazungumza nini wewe, Abu wewe? Leo wewe unaweza kusimama ukaamrisha watu wewe? Shenzi mwili mzima.